Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha kuzungumza na mashehe, na tumekuja kuzungumza na Sheikh Kesedee ambaye sio mgeni kwa watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa channel ya Ustadh Shafii Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Habari za familia?
Familia wote hawajambo.
Harakati za Uislamu
Bado iko safi kabisa.
Kama kawaida yetu Ustadh Shafii Online TV huwa tunazungumza na wewe mada mbalimbali na watu wanakufuatilia, alhamdulillah. Wengine wanahitaji kukuona pia wanakupa pongezi sana.
Basi na mimi nashukuru kwa hilo, nashukuru.
Naam, Sheikh Kesedee, kama kawaida yetu Ustadh Shafii Online TV huwaga tunakuja kuzungumza na wewe mada mbalimbali ambazo watazamaji wetu Ustadh Shafii Online TV wanapata faida kupitia wewe. Tumeona wahadhiri wengi wameacha harakati za dini za, yani nazungumzia kuhusiana na masuala ya kuelimishana na wenzetu wa Kristo.
Naam.
Kwako wewe unalizungumziaje?
Hilo wamefanya makosa makubwa sana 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 sana, kwa sababu hakuna kitu kibora kwa mwanadamu hapa duniani kama kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Ehe, hakuna kitu kibora. Ukisoma Qur'ani 33 26 hivi kama sisahau, inakwambia hakuna kauli nzuri, kauli bora duniani kama kuwaita watu katika Uislamu. Kwa hiyo mtu ukibahatika kupata fani hii ya kualika watu katika Uislamu, kuwaalika watu wamtambue Bwana Mtume Muhammad, unapata kheri nyingi kushinda kheri zote. Na ndiyo sababu ya manabii kutokea duniani, ni kuja kutangaza uongofu waliokuja nayo ili wanadamu wapate kuufahamu, wamjue Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tuko katika karne ya Bwana Mtume Muhammad. Yaani wewe ukipata fani ya kujua kumtangaza Mtume Muhammad, ujue umepata neema kubwa sana ambao wengine hawakujaliwa hivyo. Kisha utokee wewe kuiacha, ni nuksi, mkosi mkubwa sana.
Kwa nini labda Sheikh Kesedee wahadhiri baadhi wameacha kazi ya dini, na wewe kwa nini unaendelea nayo?
Mimi naendelea kwa sababu najua thamani ya kazi hii. Najua thamani ya kazi hii. Kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, ikiwa mtamnusuru Allah, mtanusuru dini yake, mtamnusuru mtume wake, mkanusuru Qur'ani katika hali ya uzagazaji wa dini, Mungu naye atawanusuruni na ataithibitisha miguu yenu. Aya hii ni aya nzito sana. Yaani Mwenyezi Mungu atawanusuruni. Hivyo nataka kuniambia mwanadamu hana shida mbele ya Mungu?
Tunazo maradhi, matatizo
Matatizo ziko nyingi, maradhi, njaa, maisha mabovu, vitu viko vingi sana. Unaona bana. Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa Allah. Tunahitaji nusura kutoka kwa Allah, na kila mmoja na malengo yake kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine anahitaji nusura kutoka kwa Allah kwa sababu ni maskini, upataji wake wa chakula ni mtihani. Kuna mwingine anataka msaada kutoka kwa Mungu labda juu ya maradhi. Kuna mwingine anafikiwa na jambo zito, namna ya kunusurika pale ni mpaka nusura kutoka kwa Allah. Kuna mwingine anahitaji nusura kutoka kwa Allah, Mwenyezi Mungu amjalie apate imani. Kila mtu ana kile anachokihitaji kwa Mwenyezi Mungu, kwake ikawa ni nusura. Lakini huwezi ukapata hiyo nusura hivi hivi. Mungu anakuwekea masharti. Masharti gani? Ni wewe kunusuru dini ya Allah. Utakapoinusuru dini ya Allah, basi Mungu atakupa nusura. Ndio pale utamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nisaidie hiki. Mungu atakupa. Kwa sababu gani? Wewe umeisha jitolea kuweza kunusuru dini yake. Ndio pale Mungu anasema ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu, naye Mungu atawanusuruni. Lakini mtu ubahatike, wewe muhadhiri, wewe dai, umepata neema kama hiyo, umebahatika kupata fani kama hiyo ya utangazaji wa dini, kisha wewe pamoja na uzito wa mitihani, mitihani mikubwa ima midogo, matatizo hapa na pale, unapata kuacha, unakuwa umepoteza vitu vikubwa sana, na hiyo ni balaa katika maisha ya mtu. Lakini mimi ninajua hilo, pamoja na uzito wa kimaisha, pamoja na mitihani hapa na pale, mimi namuomba Allah anifishe hali ya kuwa niko katika kazi hii.
Allahumma amin.
Anifishe niko katika harakati hii za kuutangaza Uislamu, kwa sababu hakuna kitu kizuri duniani cha kupendeza kushinda kila kitu kama kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Yani ukimtangaza nabii yeyote, iwe kumtangaza Yesu, iwe kumtangaza Musa, iwe kumtangaza manabii wote, hawana thamani kubwa ya kuwatangaza kama thamani ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio sababu kuna aya moja Mungu anasema hivi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, ikiwa mnampenda Allah, kama mnahakikisha Allah mnampenda, fattabi'uni, munipende mimi, munifuate mimi, mkinifuata mimi Allah atawapendeni.
Naam, Sheikh Kesedee, Ustadh Shafii Online TV imetutembelea. Kwanza tumepata faida katika hilo, lakini tuna maswali hapa ambayo Ustadh Shafii Online TV vijana wake sisi tumepita mitandaoni, na kama kawaida unakuta ndugu zetu hawa damu wa Kristo bado wanaendelea kupiga vita Uislamu, bado wanaendelea kupotosha. Maana ndio maana tunarudi kwenu mashehe tupate faida, kwa watazamaji wetu pia nao wapate faida. Tumepita mitandaoni tukakutana na Abel Shiliwa. Nafikiri unamfahamu.
Namfahamu Abel Shiliwa.
Tulikuwa naye juzi tu na kina Ndacha.
Naye na kina Ndacha kule. Namfahamu Abel Shiliwa.
Sasa baada ya kutoka kule amerudi mtandaoni kana kuleta maswali, naomba niwasilishe kwako.
Kweli ulimpata kwenye mtandao?
Ndio.
Sawa sawa. Abel Shiliwa mimi namfahamu, kazi yake kwenye mtandao nishapata hata karibu video yake kama mbili ima tatu. Nishazipata zamani zamani, lakini sio siku hizi.
Na anaendesha TikTok live.
Kweli eh? Basi huyu mimi namfahamu na nawahi kumsikia anazungumza vitu, unapomsikia unasema ye maskini.
Kama hujasoma ama hujui basi unaweza ukasema huyu anachokizungumza kiko sawa.
Unaweza ukasema Anachokizungumza kiko sahihi, kumbe ni pumba, hamna lolote. Sasa mimi nataka nimjibu katika yote haya. Unasema ni maswali mangapi?
Sita.
Basi mimi yote nitayajibu, tena nitayajibu kiutaalamu. Si nitayajibu ili nimfurahishe, nitayajibu ili asiongezeke tena kuuliza vitu kama hivyo.
Na watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV pia wapate faida.
Wapate faida inshallah. Sasa tusomee kipengele cha swali la kwanza tulijibu, kisha usome la pili tulijibu, kisha la tatu. Kama yako sita tuyajibu, kama yako 10 tuyajibu.
Naam, kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, kwanza labda nikwambie Sheikh Kesedee, channel yetu inafuatiliwa na watu wa aina zote. Sasa nataka tufikishe hili kwa maana Waislamu wasikie majibu na Wakristo pia wasikie majibu kupitia wewe.
Naam. Basi inshallah sasa tuambie swali lenyewe ni swali gani, alafu tuweze kuliandika. Alafu tuweze kuyajibu moja baada nyingine inshallah. Tusomee swali lake.
Swali la kwanza, Bwana Abel Shiliwa alizungumzia kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwa nini Mtume Muhammad alilazimisha manabii wengine kuwa Waislamu hali ya kuwa hawajatoka katika taifa lake?
Kwa nini
Mtume Muhammad alilazimisha ama amelazimisha manabii wengine kuwa Waislamu hali ya kuwa hawakutoka katika taifa lake?
Sawa sawa.
Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV, wakati mwalimu wetu anaandika na sisi napenda kuwakumbusha tu hapo wapenzi wetu wa Ustadh Shafii Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare linki kwa wengine ambao hawajaanza kutufuatilia, wanaweza wakaanza kutufuatilia kupitia channel yetu. Na Sheikh anaenda kujibu swali letu. Karibu sana.
Nimemsikia anavyokuwa anaongea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini analazimisha manabii wa kabla yake wawe wa Waislamu na hali ya kuwa manabii hao si taifa lake? Sasa swali kama hilo kwa mtu msomi kweli anaweza kasema hivyo? Kweli kwa mtu msomi anaweza kauliza hivyo kweli? Hivi Mtume alilazimishaje? Manabii wa kabla yake wameitwa ni wa kabla yake kwa sababu wamepita kabla yake. Sasa yeye atawalazimishaje kuwa Waislamu na wamepita kabla yake? Waisha kuwa Waislamu, waisha kuwa Waislamu. Sasa Mtume anakuja na wale wameisha kuwa Waislamu, atawalazimisha wewe Waislamu vipi hali ya kuwa wameisha kuwa Waislamu?
Labda kwa imani Mtume, labda wengine si wanasema Mtume ndo ameleta Uislamu.
Mtume hajalazimisha nabii kuwa Muislamu yoyote wa kabla yake.
Kwa imani zao ninavyowasikia baadhi yao wanasema Uislamu umeletwa na Mtume Muhammad, haukuwepo kabla.
Acha kwanza nikwambie kitu kimoja kaka. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Wakristo wote duniani hawajasoma vitabu vyao ila baadhi. Kuna wataalamu wenye kusoma kweli vitabu sawasawa katika Ukristo. Hautasikia anapiga vita Uislamu. Hautasikia wanapiga vita Uislamu. Hauwezi ukasikia. Kwa sababu gani? Uislamu wanaujua kama ndio dini sahihi, dini takatifu ya watu watakatifu wa zamani. Hautasikia wako kama hao wakina Abel Shiliwa, sijui Wandacha, sijui wanani wanani. Hawajasoma wale.
Tumeona kama mzee wa upako mpaka simu anatupigia na anatupongeza.
Si mimi nakwambia wale wasomi waliobahatika kusoma vitabu wanajua siri ya Ukristo, wanausifu Uislamu sana. Haya, Mtume hajamlazimu mtu. Qur'ani inasema hivi, ini huwa illa wahyi yuha. Muhammad hasemi ila anachokiongea ni kile ambacho Mwenyezi Mungu anamfunulia. Kwa hiyo kama anaposema manabii wa kabla walikuwa Waislamu, si yeye anasema, ni Mungu ndio anamjulisha Bwana Mtume Muhammad awaambie watu
Hajasema Mtume.
Manabii wangu waliopita kabla yako wamekuja na dini hiyo hiyo unayokuja nayo. Kwa hiyo haijawa Mtume Muhammad ndio amependekeza kusema, bali ni Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi ndio anamwambia aseme, sio kulazimisha. Tatizo wao wanatiaga chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, ndio sababu unakutana kila kadoa, kila kabaya wanakapachika katika Uislamu. Yote hiyo ni nini? Ni propaganda dhidi ya Uislamu. Nafikiri hili swali halina tatizo. Ukisoma 22:74 Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad kwamba Uislamu ulikuwepo tangu kwa Ibrahimu. Tangu kwa Ibrahimu Uislamu ulikuwepo. Ukisoma Qur'ani 10:84 tangu kwa Nabii Musa Uislamu ulikuwepo. 71 Qur'an 26 mpaka 28 Nabii Nuhu, tangu kwa Nabii Nuhu Uislamu ulikuwepo. Ukisoma Qur'ani 42:13 manabii wote tangu Adamu Uislamu ulikuwepo. Ukisoma Qur'ani 3:52 53 hata Bwana Yesu na mama yake Mariamu wote walikuwa na dini ya Kiislamu. Yaani dini ya Kiislamu ilikuwepo kabla Bwana Mtume hajafika. Sasa yeye labda angeuliza aseme hivi, vigezo vipi vinavyotambulisha kweli Uislamu ulikuwepo kwa manabii kabla Bwana Mtume Muhammad? Lakini asije kusema amelazimisha. Hii si swali kwa msomi, hastahiki kuuliza hivi. Mtume anaposema kitu halazimishi. Unataka kuniambia Yesu alipokuwa anasema gisi Musa alivyokuwa, Musa alikuwa na sifa hizi, Musa alikuwa na sifa hii, unataka kuniambia Yesu amelazimisha kumpa Musa sifa ambazo hana?
Yaani labda anataka nabii yaani nabii aliyetangulia asizungumzie aliyepita.
Ndio hivyo sasa, si ni utoto huu? Yaani swali la chini sana. Twende swali la pili.
Na mwalimu, kwanza tunashukuru sana kwa majibu yako kupitia channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Nafikiri watazamaji wetu watakuwa wamepata faida. Swali la pili, Bwana Abel Shiliwa akazungumziana kuhusiana na, nafikiri utaanza kuandika hapo. Anauliza kuhusiana na Biblia, anasema mwanzo mpaka mwisho hakuna sehemu hata moja iliyoandika kuhusiana na Uislamu au iliyoandika neno Uislamu.
Biblia nzima.
Biblia mzima. Sasa inakuwaje sisi Waislamu tunasema kwamba manabii walikuwa Waislamu? Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna sehemu ambayo imestaja au imeandika neno Uislamu. Lakini sisi tunasema manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa inakuwaje? Tunaomba andiko.
Sawa. Tunasoma 3:5 kitabu cha Kutoka, alafu tuisome katika tafsiri ya Biblia ya Kiafrika. 3:5. Sikiliza hii andiko Kutoka 3:5 inasema hivi. 3:5 inasema, hapo Bwana akasema, akamwambia Musa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Sikiliza ufafanuzi. Ufafanuzi wake nasema hivi, vua viatu vyako. Tendo hili la kuvua viatu linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu. Hakuna mtu anayestahiki kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni watu wa dhambi. Hali hiyo ya kuvua viatu, ya utakatifu wa kuvua viatu, ilikuwa pia mangamuzi ya Isaya Ilikuwa mangamuzi ya Isaya 6:5 kwa Waislamu. Hii ni Biblia kwa Waislamu, imeandikwa hivyo hivyo kwa Waislamu, kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Imeandika kabisa. Ndio.
Anaposema kwamba hakuna mahala popote kwenye Biblia kumeandikwa Uislamu. Sasa hapa ipo, sio hapa tu. Sikiliza Mwanzo 16, Mwanzo 16:4.
Ndio, kwa faida ya watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV.
Kwa faida ya watazamaji, Mwanzo 16, Mwanzo 16:4. Sikiliza nayo inasema hivi. 16:4 Mwanzo inasema hivi: Mungu amembariki Ismail na kumfanya baba wa taifa kubwa ya Waarabu wa jangwani. Hiyo ndiyo sababu Uislamu unamheshimu sana Nabii Ibrahim. Waislamu wanamheshimu sana Nabii Ibrahim. Uislamu ni dini inayomheshimu sana Nabii Ibrahim. Kwa sababu gani? Mungu alimbariki Ismail mwanaye Ibrahim. Imeandikwa Uislamu.
Mwalimu, sijaelewa kwa nini sasa Abeli akazungumza haya ama kupotosha tu jamii.
Ni kutokusoma. Ni kutokusoma ima kupotosha tu, si ndio sababu nimekwambia kuna wengine wanaukashifu Uislamu kwa sababu hawajasoma. Hawajasoma, wanakurupuka tu kale ka kitu kenye anajua, anasikia wengine wanasema na yeye anafahamia Uislamu dini ya uongo. Hajasoma. Angelikuwa anasoma hangesema hivi. Hii ni Biblia na wafafanuzi wa Biblia wao wanatia ufafanuzi. Ina maana hao wafafanuzi wamekosea.
Kwa hiyo Abeli anajua zaidi kuliko
Ina maana Abeli yeye anajua zaidi kuliko wafafanuzi wa Biblia. Shida sana. Yaani kubaki katika Uislamu wallahi ni neema kubwa sana, ni raha sana. Wanakwambia hakuna elimu ambayo inaweza kuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kama elimu ya Kiislamu. Kuna raha sana ya mtu kwa Muislamu. Ndio sababu nimekwambia rafiki yangu Bwana Mudi, mtu akiacha Uislamu huyo anapata upotevu, kavutwa na shetani. Asimsemee Yesu uongo, eti Yesu ameniokoa, Yesu anampeleka. Hakuna andiko ya Yesu kumtoa mtu katika Uislamu na kumpeleka kwenye ukafiri. Andiko hilo hakuna. Yesu anamzulia vitu vingi maskini vya uongo ambavyo yeye hajui. Qur'ani inasemaje? Ngoja tusome aya ya Qur'ani kisha twende kwenye swali la tatu. Sikiliza Qur'ani inavyosema. Qur'ani 6:124 mpaka 120 mpaka 126 inasema hivi.
Qurani ngapi?
Qur'ani 6:124 mpaka 125.
Kwa watazamaji wetu, kwa faida ya watazamaji wetu.
Tunaanzia 125 inasema hivi: basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza, kufungulia kifua chake Uislamu, ni yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumhukumu kupotea. Narudi tena. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza, basi humfungulia kifua chake Uislamu. Yaani yule ambaye Mungu anakusudia amuongoze, basi anamjalia kuupata Uislamu. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka amsababishie hukumu ya kupotea, basi hufanya kifua chake ni kizito sana kuupokea Uislamu. Yaani yule ambaye Mwenyezi Mungu anamridhia, anamwacha apotee, anamfanya kifua chake kiwe kizito kuupokea Uislamu. Kwa hiyo ukimwona mtu anakashifu Uislamu, sitaki Uislamu, anaacha Uislamu, yani Mungu amemkusudia huyu, acha nimpoteze, nimtupe kabisa, kwa sababu hataki kurejea. Mungu anamwacha hivyo hivyo kama Firauni.
Kwa nini sasa Mungu ampoteze?
Unakumbuka Firauni? Kitabu kinasema Firauni Mwenyezi Mungu alimpa moyo mgumu ili asimkubali, asimwamini Mungu. Malengo ya Mungu kumfanya asimwamini, alikusudia hataki kumwangamiza.
Mwalimu, hapa kuna hoja kidogo, lakini nafikiri tutakuja kuizungumza. Kwa nini?
Acha nimalizie hapa.
Ndiyo.
Acha nimalizie hapa. Inasema hivi, Mungu akikusudia kumwacha apotee, basi anamletea sababu ya kuona uzito kuupokea Uislamu. Anaona kwamba ni kitu kizito, kama vile anapanda mbinguni kusikokuwa na pumzi. Namna hivi Mwenyezi Mungu anajalia uchafu juu ya wale wasioamini. Yaani kutokuwa Muislamu ni uchafu kwa wale wasioamini.
Inaendelea 126. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu ili wapate kukumbuka. Bimaana mtu anapokuwa si Muislamu, huyu amekuwa amepotea na inakuwa amepotezwa na Uislamu. Anakuwa amepotezwa na Uislamu. Ukisoma katika Qur'an vile vile katika 47:25, sikiliza hii aya 47:25, kisha twende kwenye swali lake la tatu. 47:25 inasema hivi. 25, naam, inasema hivi: kwa hakika wale wanaorudi kimgongo ugongo, kimgongo mgongo, kwa hakika wale wanaorudi kimgongo mgongo, kinyume nyume, wakaacha dini yao ya Uislamu, wakaingia kwenye ukafiri baada ya kuisha kusilimu, baada ya kuwabainikia uongofu, basi hao shetani ndiye amewadanganya. Ukimwona mtu yeyote huyu alikuwa ni Muislamu akaacha Uislamu, huyo kadanganywa na shetani. Ndio sababu usishangae mtu baada ya kuacha anaanza kupiga vita Uislamu, ni shetani kamchezea.
Kama Abeli.
Kama Abeli vile kachezewa na shetani. Hana andiko lolote la kukataa kwamba yeye hachezewi na shetani, hana. Atataka tu ajitoe tu kwa midomo, lakini kwa andiko kwamba yeye ni Mkristo, shetani hamchezei, hana hilo andiko. Twende swali la kufuata.
Naam, Mwalimu Sheikh Kesedee, nafikiri watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV watakuwa wamepata faida. Kwa upande wa swali letu la tatu, Bwana Abel Shiliwa akasema kwamba Mungu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hana mwana kama anavyosema. Lakini akaongezea kwamba Mungu wa manabii wote kwamba ana mwana. Sasa kwa nini sasa iweje anasema hapa kwamba manabii wawe Waislamu na hali ya kuwa Mungu wao Mungu, lakini manabii wote Mungu wao ana mwana.